Mimi nakuvumilia wewe mbaya.
Nimekuona vizuri.
Kuna wenzako wazuri, wanaume wazuri wananipenda, lakini nimekupenda wewe.
Sasa kama ungekuwa mzuri ungekuwa nao kule.
Nakuvumilia.
Kwa nini ulikuwa na mimi sasa?
Eh? Hey.
Ukiwa bado unaendelea kutazama video hii, hapa chini kuna neno subscribe na kuomba sana gusa neno subscribe kisha alama ya kengele, tuendelee kutengeneza familia yenye nguvu na amani.
Wewe upo na
Na Mwenyezi Mungu akubariki sana. Yeah, what's up? My name is Mr. Wolf. Leo mjengoni tumetembelewa na wateja wawili, familia mbili tofauti, lakini kwa sasa ni mwili mmoja, japo hawajaoana ni wapenzi. Kila mmoja anaishi kivyake. Ya, sasa kawaida mimi wakifika hapa lazima nizungumze nao na kujua moja mbili tatu kuhusiana na mahusiano yao. Ni mwendo wa kuwatesti mahusiano yao. Je, wapo imara? Je, wanapendana na vinginevyo au vipi? Make sure umesubscribe hapo chini, hii ni channel yangu mpya. Subscribe ili uendelee kupata burudani na kujifunza mambo mengi kibao sana. Mwanangu inakuwaje?
Fresh kama kawaida.
Kama kawa.
Kama kawa.
Furu mwanangu.
Fulu fulu.
Unaitwa nani mwanangu?
Yes, mimi naitwa Katavi.
Katavi.
Yeah.
Wewe ndio mmiliki wa mkoa wa Katavi au?
Hamna, mimi sio mmiliki ila nimetokea pale na tunajivunia kwa sababu ndo mkoa wetu mpya.
Hivi Katavi mnaongea lugha gani?
Katavi pale kuna lugha nyingi ila
Ya kwako.
zawa kabisa pale wanaita Wabende.
Kabila yako wewe?
Mi kabila langu pale ni watu wa Sumbawanga. Si unatujua sisi wazee wa kupaa.
Hebu ongea Kisumbawanga tusikie hapo. Ukitaka kumwambia mtu nitakupiga, nitakuonyesha mimi ni nani, nitakuonyesha mimi ni nani, unamwambia?
Bahati nzuri mimi sijakulia kwenye
Mshikaji anatukataa huyu, au sio? Okay, dada mambo?
Poa.
Ni fresh.
Guda guda.
Unaitwa nani?
Naitwa Miriam.
Asante mama, wewe mzuri. Samani mwanangu.
Asante.
Oh, mshikaji nani yako hivyo?
Huyu ni mpenzi wangu.
Mpenzi wangu. Mbona kama unaongea kiunyonge hivyo, unaogopa nini?
Ni mpenzi wangu Ndio, ndio.
Kweli? Mimi nitamieje kama mpenzi wako?
Muulize yeye.
Eti nikuulize wewe nani?
Yeye ndo inatakiwa ajiamini kwa sababu hilo swali umemuuliza yeye. Ingekuwa umeniuliza mimi, ningekujibu.
Au sio?
Yeah.
Okay, sio mbaya basi. Kwanza kabla yote karibuni sana Java Store. Mimi kawaida yangu watu wakitufikia hapa lazima niwaombe challenge. Nimewaambia mkae hapa alafu kinachofuata ndo hiki. Mimi nafanyaga challenge jamani. Kwa naomba challenge na nyie kama mpo tayari. Tuanze mwanaume, kichwa cha familia.
Okay.
Upo tayari?
Yeah, nakusikiliza. Niko tayari.
Dada hapa naomba challenge.
Niko tayari.
Kwa challenge.
Yeah.
Challenge gani unaitamani?
Kwangu mimi? Kwangu mimi nataka umpigie rafiki yake.
Huyo rafiki yake huyo?
Ehe. Tumpigie afu tumuulize.
Umuulize nini?
Tumuulize kuhusu kama ana mpenzi mmoja au ni mimi au ana mwingine labda.
Dada kajichagulia challenge. Au sio mwanangu?
Kweli.
Una wapenzi wangapi?
Mimi na mpenzi mmoja tu.
Ambaye ndo nani?
Ambaye ndo huyo hapo.
Miriam. Sawa, haina shida. Sasa dada akajichagulia challenge na mimi sina roho mbaya, lakini amesema tumpigie mshikaji wake ajaribu kumtaja mpenzi wake. Ndio hicho ndio hicho eh?
Najiamini. Yeah.
Unajiamini?
Yeah.
Au sio? Haina shida. Tunasema haina sido. Na sindwa kuelewa. Sio mbaya mwanangu. Sasa tunachokifanya, mimi kaida yangu mimi naenda nyuma alafu baada ya hapo kinafuata cha kufuata. Twende nyuma. Okay guys. Sasa kwa kuwa dada ametamani tumpigie rafiki yako. Sawa? Shemeji katamani tumpigie rafiki yako. Sasa mimi naona tusimpigie rafiki yako, tutengeneze mambo kwa usawa. Tunampigia rafiki yako lakini pia tunampigia na rafiki yake.
Yes.
Hapo ni sawa?
Yeah.
Hapo fresh.
Hapo fresh.
Ehe, sasa kwa kuwa dada ndo alitamani yeye challenge kwamba tumfanyie mshikaji wake, mimi natupa huu mpira kwako wewe dada. Tuanze na wewe. Umenielewa?
Ndio.
Sasa wewe unataka kujua kama unapendwa, sio tunataka tufanye kwanza na kwako tuone je na wewe kweli ni mwaminifu? Shemeji anamjua shemeji? Hapo vipi?
Mbona kama anaogopa?
Poa. Mwenyewe sielewi, sio mbaya mwanangu. Mimi nakusubiri hapa. Rafiki yako yote haina mbaya. Anampigia rafiki yake alafu baada ya hapo tusikilizie rafiki atamtaja rafiki au rafiki atamtaja shemeji au sio? Shughuli hii hapa. Naomba uweke loudspeaker. Nyanyulia hapa, nyanyulia hapa. Kila la heri, sawa?
Okay. Hello.
Halo Miriam.
Niambie shoga yangu.
Tumefika salama.
Asa hapa kuna challenge moja shoga yangu, naomba unisaidie.
Challenge gani tena hizo? Maana kwa challenge unatoa kwanza challenge.
Naomba umtaje shemeji yako ambaye unamjua wewe.
Sure, ache basi.
Kweli?
Haya, kata
Usiniangushe basi shoga yangu, nakutegemea.
na namtaja yani, lakini unanichekesha serious.
Kweli?
Haya, Katavi.
Safi sana.
Haya, poa.
Nilikwambia sina mambo mengi.
Haya. Kata. Dada hana mambo mengi, amenyoka.
Mimi sina mambo.
Eti Katavi. Sasa sio kwamba wewe huna mambo mengi. Yaani huyu ndo hana mambo mengi. Maana kama rafiki yake angekuwa na huyu ana wapenzi wengi, rafiki yake labda angetaja wengine. Ila wewe sio kwamba hauna mambo mengi, wewe kwako shule haijafika, sawa?
Sawa.
Mi kwangu tayari.
Wewe una mambo mengi?
Sina, mi mwaminifu, yani nimenyooka kabisa.
Umenyoka. Au sio? Umenyoka kabisa. Na sitasema sawa. Sio mbaya mwanangu. Una mwanao kabisa unayemkubali.
Mwanangu kabisa.
Mtunza siri wako.
Yaani huyo changu chake, chake changu. Yaani sina shida.
Sina shida. Au sio?
Yaani uhakika.
Uhakika.
Aya.
Uhakika. Sio mbaya mwanangu, naomba mpigie basi mwanao simu. Anaitwa nani kwanza?
Hapa nampigia mwanangu anaitwa Sinde.
Sinde.
Huyo Sinde mwanangu.
Sinde, Side.
Sinde, Sinde. Angalia vizuri, sio ukasema nime nani.
Eh?
Wewe.
Sinde imeanza na C I N D E. Sinde.
Yes, Sinde.
Hapa. Haina shida, kila la heri mwanangu, sawa?
Inshallah.
Haya. Subiri, subiri utatajwa.
Mimi bwana, kesi moja.
Hello?
Oya, vipi mwanangu Sinde?
Vipi ndugu yangu, kama kawa?
Kama kawaida. Sasa hapa bwana, mimi nimedakwa, nipo kwenye challenge moja hivi.
Niambie. Ndio.
Nilikuwa naomba unitajie mpenzi wangu ule ambaye unamjua. Mpenzi wangu wa kweli. Maana hapa sijui nisemaje. Wewe nisaidie tu, ila mwenzangu kashagomboka hapa.
Mbona mtihani?
Mtihani upi sasa tena ndugu yangu? Wewe na maana umjui shemeji yako kweli? Haumjui shemeji yako Sinde?
Sasa kutajia yupi hapo?
Okay, sikia mwanangu Sinde.
Dakika zimekuishia. Sio mbaya, mimi nakupa simu, haina shida, wewe usio na wasiwasi. Dakika zimemwishia, mimi nampa yeye hapa simu. Chap chap, weka namba, taja huku namba. Taja, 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 taja.
Yaani dakika zinaniishiaje?
Hapo sasa. Ehe.
0692 10
0692 10 71.
Aya.
Haya, tunampigia huku Sinde. Sinde. Simeita. Namba hata tukushikie.
Sawa.
Haina shida.
Halo.
Oya, Katavi hapa mwanangu. Da. Hii simu yangu inaniaibisha. Sasa hebu naomba unisaidie mwanangu, nitajie mke wangu ambaye unaijua wewe, mimi ni mpenzi wangu halali.
Yaani hapo unanipa mtihani kwa sababu gani?
Sasa mtihani upi tena ndugu yangu?
Sijui namtaja yupi.
Sinde.
Au nimtaje yupi? Ah, nimtaje yupi?
Wewe unamjua yupi sasa?
Janeti au?
Hey, shit. Sinde. Sinde, ujue niko live mwanangu, niko live.
Sasa mimi namtaja yupi hapa? Mwenyewe kama boda boda, kila abiria wako, sasa mimi nitamtaja yupi?
Ameiona?
Sasa sikia mwanangu. Wewe yule mpenzi wangu yule wa Buza umjui?
Yule mke wangu wa Buza ambao naishi naye.
Feti.
Hey, shit. Feti upi tena Cindy? Feti upi?
Ah, unanichanganya bwana. Ah, unanichanganya.
Mshikaji amekata, afu bahati nzuri kuna azana hapa. Kwa hiyo tunasubiri jamani azana imalizike afu tuendelee jamani. Nadhani mmesikia ni muda wa azana. Sawa?